Habari za wakati huu mtazamaji wa SQF TV, karibu sana katika habari za saa. Jina langu ni Pendo Goton, na tukianzia kule Dar es Salaam, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Doto Biteko amewaasa Watanzania kuishi kwa kuvumiliana, kuheshimiana na kupendana kama ilivyoagizwa na vitabu vya Mungu. Dr. Biteko amesema hayo katika kongamano la tano la Ekaristi Takatifu kitaifa lililofanyika katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam.
Inawezekana tukatofautiana mtazamo wa mawazo hapa na pale, lakini haitufanyi hiyo tugawanyike na tumuone yule aliye na mawazo tofauti ni adui yetu, au wewe kuwa na mawazo yako yawe muhimu kuliko ya wengine na kuwafanya wengine hawajui kufikiri isipokuwa wewe. Tukiwa wamoja zaidi, tukivumiliana zaidi na tukiheshimiana kama Watanzania wa taifa moja. Ekaristi hii itukumbushe wajibu huo, itukumbushe wajibu wa kutenda matendo mema. Wakati fulani, Baba Askofu, nilikuwa miaka 30 iliyopita, nimekumbuka wakati unahubiri hapa shairi maarufu sana tuliokuwa tunaimba tukiwa watoto wadogo, na lenyewe linatufundisha juu ya matendo mema. Shairi ile lilikuwa linaeleza mzee mmoja alikuwa ameugua, watoto wake wakaja kumtaka hali. Wao wakati wamekuja kumtaka hali, kiu yao ilikuwa ni kujua wanapata wapi urithi na mali. Baba yao akawaambia, kama mnataka mali mtaipata shambani. Hakuwa na cha kuwapa. Na leo tunapohitimisha kongamano hili, moja ya jambo tulilofundishwa hapa kwamba Ekaristi hii ya leo tutakapotoka hapa tutoke tukiwa wapya. Ekaristi hii tumeambiwa ituagize na itupe maelekezo mapya ya kuishi kama ndugu kwenye jamii tulionayo.
Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde amepongeza maafisa wa madini wa wakazi wa mikoa kwa kuvunja rekodi ya kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 166 kwa kipindi cha miezi miwili katika kipindi cha mwaka wa fedha 2024 2025, kiasi ambacho ni zaidi ya kiasi cha shilingi bilioni 161 kilichokusanywa kwa mwaka mzima wa fedha 2015 2016. Mheshimiwa Mavunde amesema hayo katika kikao chake cha management ya Tume ya Madini, ikiwa ni pamoja na wakurugenzi, management na maafisa madini wakazi wa mikoa, chenye lengo la kuweka mikakati ya kuimarisha sekta ya madini katika kipindi cha mwaka wa fedha 2024 2025 kupitia ukusanyaji wa maduhuli, udhibiti wa utoroshaji wa madini, udhibiti wa mianya ya upotevu wa makusanyo na kuimarisha usalama kwenye shughuli za uchimbaji wa madini. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Doto Biteko amewahimiza wanawake nchini kutumia fursa ya mifuko ya uwezeshaji wanawake kiuchumi kwa ajili ya kukopa na kujiongezea vipato. Mheshimiwa Biteko ametoa rai hiyo mkoani Singida wakati akimwakilisha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa kwenye kilele cha maonyesho ya saba ya mifuko ya programu za uwezeshaji kwa mwaka 2024.
Mahali popote ukiona mwanamke amechangamkia uchumi, fedha atakayoipata itakuwa kwa ajili yake pamoja na watoto na sisi wakina baba. Muamini wanawake kwenye mikopo hii. Nataka nitoe wito wanawake wote wa Singida na Watanzania, tumieni fursa iliyowekwa na serikali ya kuwa na mifuko ya uwezeshaji wananchi, mkope na muwe na nidhamu ya kurejesha ili fedha zinazopatikana ziweze kuwahudumia wengine. Leo tuko hapa, nimeambiwa vile vile, mtendaji ametueleza hapa, kazi kubwa imefanyika kwenye maonyesho haya. BRELA wamefanya kazi kubwa ambapo wamesajili majina mapya ya biashara 84. Pengine kusingekuwa na haya maonyesho, biashara hizi zisingesajiliwa. Lakini kuna biashara ambazo zilikuwa hazijahuishwa, wameuisha biashara 7 na leseni 4 wametoa, na usajili wa miliki bunifu 4 zimetolewa. TRA, Wizara ya Fedha, umepata TIN namba 4 kwenye maonyesho haya na barcode 15 za kibiashara. Lakini hata mabenki waliokuja hapa wamenufaika kwa kufungua akaunti mpya 250. Benki ya CRDB, Azania, NBC, PBZ pamoja na TCB. Benki zote hizi zimepata wateja wapya baada ya kuwepo kwa maonyesho haya.
Nikushukuru sana mtazamaji kwa kutazama habari za saa. Jina langu ni Pendo Goton. Endelea kutazama SQF TV, mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram, mtandao wa X kama SQF TV.